J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Mara ovyo Chama ipo Yanga.
Kwanza huyu jamaa anajuaga kila siku ninapokuja naye Taifa Simba eti nafungwa. Sasa jana hajataka kuja eti aje leo nifungwe.
Leo yenyewe si bahati, si bahati.
Bahati nini? Hey.
Wewe vaa jezi unakaa kwenye jukwaa la Simba upijwe. Jana mkakaa kwenye jukwaa la Yanga.
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Mmechanganyikiwa.
Cha msingi timu yetu inakuwa, timu yetu ni kali na tuli hapa tutawashangaza, tunawashangaza.
Mabombo.
Mavambo. Mavambo. Kwa hiyo mavambo. Yes.
Oh, nipige picha huko.
Hamna, hamna.
Hamna. Hamna matarajio. Hivi hapa. Hawa hapa wameshinda kwa penalti Simba.
Umeulizwa wewe, mbona unaongea kama msemaji wetu mpya.
Ah, basi jibu basi.
Hamna mafanikio yapi muulize? Yapi hamna? Nyinyi mna mafanikio yapi?
Jibu. Eh?
Nyinyi mafanikio yapi mpaka unazungumza hivyo wewe?
Yaani umeulizwa hivi, hii timu yako unavyoiona?
Unayo jeuri unapata wapi hiyo? Hiyo jeuri ya kuzungumza wewe unaipata wapi? Yaani wewe hiyo jeuri hiyo. Mpaka sasa bado unazungumza unapata wapi hiyo jeuri?
Ah, mimi timu yangu inacheza vizuri. Itafanya vizuri mbele. Nyinyi sasa wachezaji wenu wazito wamebeba mifuko ya sabuni mgongoni.
Game approachment.
Mavombo anakimbia kama amesukumwa.
Game approachment.
Ah, mtoka hapa.
Yule sio Ahoua tunayemjua.
Mnacheza na watoto.
Yule sio Ahoua tunayemjua. Ahoua akaze. Akaze Ahoua. Asira na Ahoua Mutale. Kweni serious. Kweni serious. Nakwambia Ahoua Mutale, kweni serious. La sivyo baada hapa tunaenda kwa Arabu. Sasa ndugu yangu unamwogopa Mwarabu sasa hivi unamwogopa Mwarabu au utakuwa waandishi mmechoka waandishi inatosha.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.